Karibu mpenzi mtazamaji wa Platinum Medical Care TV. Ikiwa ni mara ya kwanza kufika kwenye chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe. Platinum Medical Care TV tunakuletea msimu wa pili wa Outreach iliyofanyika mwaka 2024 mwezi Mei, ikiwa ni maadhimisho ya kufikisha miaka miwili ya utoaji wa huduma za kibingwa katika manispaa ya Morogoro. Hii ni episode ya kwanza. Lengo kubwa la outreach hizi ni kurudisha kwa jamii shukrani za dhati kwa wakazi wote wa mkoa wa Morogoro na hasa wa manispaa kwa kutupa imani zao na kuwa ni sehemu ya wao kupata matibabu na vipimo vya kibingwa. Mwaka 2024 ni mwaka ambao Platinum Medical Care iliweka mkakati wa kutembelea kata zote zinazozunguka kata ya Mafisa kwa kuweka kambi ya siku 3 katika kila kata. Na katika episodi hii ya kwanza utashuhudia utoaji wa huduma katika kata ya Mwembesongo. Katika kata ya Mwembesongo, kambi iliwekwa katika ofisi ya mtendaji wa kata ya Mwembesongo, Bisekela Bernard, ili kuweza kuhakikisha wakazi wa kata ya Mwembesongo wanafika kwa urahisi. Kwani nia yetu sio tu kurudisha kwa jamii, lakini pia kuungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mapambano dhidi ya magonjwa yasiyoambukizwa. Bisekela Bernard alikuwa na haya ya kusema kutokana na ujio huu wa Platinum Medical Care.
Nimefurahi sana kwa ujio wa hospitali ya Platinum kuja kusogeza huduma karibu na wananchi wetu. Wananchi wamelipokea kwa furaha na uitikio wake umekuwa ni mkubwa. Wamepata huduma bure, huduma mbalimbali. Hivyo tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mkurugenzi wa Platinum Hospitali na tunaomba fursa kama hizi ziwe mara kwa mara.
Jambo moja inabidi ufahamu, Platinum Medical Care haikuwa tu ikitoa huduma. Msimu huu walikuja na zawadi kwa wakazi wa kata zote ambazo zinaizunguka kata ya Mafisa. Zawadi gani hiyo? Hebu hapa tumsikilize Dr. Sara Mtama ambaye ni mdhibiti wa ubora wa huduma na kuridhika kwa wagonjwa Platinum Medical Care.
Mwaka huu tunaenda kuadhimisha miaka miwili tangu tuanze kutoa huduma katika manispaa ya Morogoro. Hivyo katika sherehe zetu za kuadhimisha mwaka kama tulivyofanya mwaka jana, tunarudisha kwa jamii. Mwaka huu tunapita katika kata hadi kata. Kata yetu inaitwa kata ya Mafisa. Kwa tutapita kata ya Mafisa na kata zote zinazotuzunguka. Tutakuwa na kambi ya siku tatu tatu ambazo tunakuwa tunatoa huduma za vipimo bure kwa wananchi wote wa kata hizo. Huduma hizi ni katika kuunga juhudi za serikali kupigana na magonjwa yasiyoambukizwa. Hivyo basi, vipimo tunavyofanya vinaendana na magonjwa haya yasiyoambukizwa, na ambayo yako common sana ni pressure pamoja na sukari. Lakini pia tuna zawadi. Kwa hiyo ukituona tumefunga kambi sehemu yoyote, wewe jongea upate zawadi yako.
Kama tulivyobainisha hapo awali, tunarejesha kwa jamii kile ambacho wao wametukabidhi. Sasa je, wao wakazi wa Mwembesongo wana lipi la kusema juu ya mrejesho huu?
Mimi nimesimama hapa ni Amina Shomari Lukinga, ni mkazi wa Mzambarauni, lakini niko kati ya Mzambarauni na J50 kwenye kanisa la Kakobe. Nashukuru sana kwa huduma hizi tulizoletewa hapa. Nashukuru tena, nimewapenda. Naomba Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia baraka na kazi njema. Nimepata huduma nzuri na ninajisikia kina mama wamenipokea na kina baba, niko vizuri, wako vizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru. Ngine naongeza hapa, mimi nimesimama, lakini nawashukuru viongozi wa hospitali, nao Mungu awasaidie kutoa uongozi kuja kutusaidia, wahudumu wote wahudumia, kuanzia viongozi, madaktari waliotoa huduma hizi, nazo nawapa shukrani. Mungu awasaidie wazidi kuendelea kutusaidia sisi watu wa hali za chini, pamoja na kushirikiana na serikali.
Kwa majina naitwa Nasoro Twaha Mananda. Mimi nimekuja kupata huduma hapa za kiafya.
Na sio mara ya kwanza mimi kuhudhuria katika hospitali hii. Mimi sasa ni mara ya pili au ya tatu. Nazifuatilia sana huduma za hospitali hii kwa sababu wanahudumia vizuri, wahudumu wake wako vizuri, ni wakarimu, maelekezo wanakupa kwa taratibu nzuri. Kwa kweli ni hospitali ambaye inafaa watu tuende na kisha tukapate huduma za kiafya. Hili tangazo ya naniu hii, mimi kwa mara ya kwanza niliwahi kugawiwa vipeperushi nikiwa msikitini na nikafuatilia kuwatafuta kwamba wapi huduma zinapatikana. Nikafika sehemu ya kwanza nikawakuta hawa mabwana katika sehemu yao ni pembezoni na Msamvu. Kuna huduma ndizo wanazozifanya pale, kuna hospitali yao. Nikaweza kuingia na nikahudumiwa kwa mara ya kwanza, lakini kwa mara ya pili tena niliwahi kuhudumiwa katika msikiti wa Msamvu nilipokwenda kufanya ibada za Ijumaa, kisha hawa wakawa wametoa tena msaada wa kusaidia watu kuwapima afya zao. Ilikuwa ni mwaka jana ule, na kisha niliwahi kuenda tena pale na nikapata huduma hizi. Kwa kweli huduma zao ziko vizuri na watendaji wao nao wako vizuri. Tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awajalie afya, watoa huduma waendelee kutoa huduma, waweze kusaidia watu, kwa kuwa afya ni jambo la muhimu sana.
Jina naitwa Maktubu Ismail Maktubu. Ni mfanyakazi wa taasisi ya Darul Hijra Islamic katika kitengo cha ualimu, ni mwalimu katika shule ya Al-Aqaba. Tumepata taarifa ya kwamba ndugu zetu hao wanatoa huduma hapa kutoka kwa ndugu zetu walimu wenzetu waliopita hapa, vile vile mkurugenzi wetu wa taasisi ndio aliokuja akatupa taarifa hiyo na kutoa wote watumishi kwa ujumla kwa ajili ya kuja kucheki afya zetu ili kuweza kujitambua vizuri zaidi. Tunashukuru Mungu, ndugu zetu wametupokea, tumefanya vipimo mbalimbali. Mimi hapa nimepima pressure, sukari. Nashukuru imeonekana kidogo niko vizuri. Hapa nilipo najiona kama swahaba, nimeamka jinsi nilivyokuwa vizuri. Kwa hiyo vipimo vyao, huduma zao ziko nzuri. Tunawakaribisha na wale wengine, basi zikitokea chance kama hizi, nafasi kama hizi, waje kujua afya zao, au vile vile si mbaya kuwatembelea kwenye vituo vyao na kujua afya zaidi, sababu kujua afya yako Muislamu, kujua afya yako mtu mwingine wa kawaida ni jambo la muhimu sana kabla hujafanya hatua zote. Nadhani tushirikiane nao kwa hilo na asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa jina naitwa Abdul Karim Muhidini, mkazi wa Morogoro, ni mfanyakazi katika taasisi ya Darul Hijra kitengo cha shule Al-Aqaba. Nimepata taarifa kutoka kwa meneja wetu uwepo wa matibabu hapa na upimaji wa afya zetu. Kwa hiyo tumejumuika na ndugu zetu hawa wa Platinum kwa ajili ya kucheki afya zetu, na binafsi na shukuru sana kwa sababu kwanza huduma zimetolewa bure, hakuna gharama zozote. Sidhani kama kuna sehemu nyingine unatoa hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa binafsi nashukuru nimepima vipimo vya mwili wote na niko vizuri. Kwa hivyo natoa wito pia kwa ndugu zetu ambao hawakuweza kuja hapa na watapata taarifa hizi, basi nao waweze kuja. Wanapatikana hapa katika ofisi ya kata ya mtendaji ya maofisa hapa wameweka kambi. Kwa hivyo waje waangalie afya zao, kwa sababu afya ni kitu muhimu sana.
Kwa majina naitwa Sawita Haji Naran, ni CHW wa kata Mwembe Songo, mtaa Mzambarauni. Tunawashukuru Platinum kwa kuja kwenye kata yetu kuja kupima, kwa sababu kuna wazee ambao walikuwa hawajiwezi kwenda kule, pia wamepata fursa kuja kupima na kuangalia mazingira ya wahudumu wao. Pia tunawashukuru sana hawa wahudumu wa Platinum, wako vizuri kwa kusogezea huduma jirani ya kata yetu. Tumeshiriki nao kwa siku 3 mfululizo. Tunawashukuru pia, tunawashauri wao wanakuja mara kwa mara kutupa huduma hizi.
Pia tunashukuru tumetambua hospitali yao iko maeneo gani. Kwa hiyo tunawashukuru kwa hilo. Nawashukuru sana hospitali ya Platinum pia walipokuja kukusanya watu hapa, tulipopata mkusanyiko wa watu tumeweza kutoa elimu ya magonjwa ya mlipuko, elimu za afya, elimu ya maji tiririka, pia elimu za lishe. Tunawashukuru sana, tumepata watu wengi na tumetoa elimu kwa watu wengi. Mpaka leo muda huu tumeshatoa elimu kwa watu kama 350 na bado watu wanaendelea kuja. Pia tunashukuru hilo, pia elimu imewafikia watu wengi sana kwenye jamii.
Naitwa Orise Rashidi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Gwalema. Leo tumekuja kupata matibabu au kuja kupata vipimo katika vipimo ambavyo operation wanaoianzisha Platinum. Hospitali ya Platinum wametuletea huduma, wametusogezea huduma ya kujua afya yako, na kwa kweli imeitikwa vizuri katika kata yetu ya Mwembesongo, na mimi kama kiongozi wa serikali nitoe shukrani zangu za dhati kwa hospitali ya Platinum na uongozi wake, waendelee na utaratibu huu mzuri wa kuwafata wananchi sehemu walipo ili kuweza wananchi kuhamasisha kujua afya zao. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi, lakini pia nitoe msisitizo kwa hospitali ya Platinum waendelee na utaratibu huu kwa sababu ni utaratibu mzuri, kwa sababu sisi serikali yetu wa Tanzania mara nyingi tunakuwa hatuna muda wa kucheki afya zetu na kuona namna gani kama tunashambuliwa na virusi au magonjwa kadha wa kadha, lakini wao wametoa kipaumbele cha kumfata Mtanzania alipo na kuweza kudili naye, kuweza kucheki afya yake. Kwa hiyo mimi nitoe wito pia kwa wananchi wangu kwamba wanapopata fursa kama hizi za bure, basi waje wacheki afya zao na kupata ushauri wa daktari.
Na mpaka kufikia hapa tunakuwa tumefika mwisho wa episode ya kwanza ya msimu huu wa pili wa Outreach ya mwaka 2024. Usikose episode ya pili ya msimu huu wa Outreach.